Wa mchezo. Wenyeji wa mchezo Dar es Salaam Young Africans wakati huu ndio ambao wana nafasi ya hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya shughuli rasmi kutamatika ama baada ya wageni kuweza kuingia katika uwanja huu. Sasa Young Africans ni nafasi yao, wanakuja linawasili katika uwanja Benjamin Mkapa kama ambavyo unashuhudia hivyo mtazamaji, na kama utafahamu kwamba hali ya hewa ya Dar es Salaam kidogo kwa hata Marco Polo hilo likiwa linawasili hapo, wananchi Dar es Salaam Young Africans wanawasili hapo sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hao hapo kosi la wananchi Yanga Afrika likiwa linawasili sasa ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Yanga Afrika wanaingia katika mchezo huu ukiwa ni mchezo wao wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ni kutokana na namna ambavyo wapo kwenye hatua ya makundi mchezo baada ya kutamatika kwa michezo kadhaa ambayo tayari wamekwisha kucheza mpaka hivi sasa. Huu ni mchezo wao wa tano, wanaingia wananchi katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni mchezo wake wa tatu kucheza kwenye uwanja wa nyumbani baada ya kushinda michezo miwili. Sasa ni nafasi yao ya kwenda kutafuta kufuzu kwenye hatua ya robo fainali. Kama watafanikiwa kupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa hivi leo, basi rasmi wananchi watakuwa wanaingia katika hatua ya robo fainali kama ambavyo wameingia wenzao wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana baada ya ushindi wa magoli 7-0 dhidi ya Horoya. Yanga wanaingia kucheza dhidi ya US Monastir baada ya kucheza kwenye mechi zilizopita, lakini vivyo hivyo pia baada ya kutoka kwenye mchezo wa awali ambao walifanikiwa kupoteza magoli 2-0, mchezo ambao walicheza kule nchini Tunisia. Leo itakuwa katika hali ya namna gani? Yanga ambao wanazitafuta nafasi ya kwenda kwenye hatua ya robo fainali baada ya kipindi cha muda mrefu kushindwa kuingia kwenye hatua hizo, ndicho ambacho kinasubiriwa. Lakini nje ya uwanja hali ya hewa bado ni mvua kwa kiasi chake, lakini bado hali si shwari, kwa maana tunasubiri kuona ripoti zitakuwa namna gani, lakini kama sababu ni kabla ya mchezo, pengine hali inaweza kubadilika na kuashiria mchezo kuweza kuchezwa kwa wakati wowote ule. Endelea kusalia nasi, kubwa zaidi ni ripoti, taarifa, habari kuelekea kwenye mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika baina ya wananchi Dar es Salaam Young Africans pamoja na US Monastir kutoka kule nchini Tunisia. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Voice. Hata Marco Polo hilo likiwa linawasili hapo, wananchi Dar es Salaam Young Africans wanawasili hapo sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hao hapo kosi la wananchi Yanga Afrika likiwa linawasili sasa ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Yanga Afrika wanaingia katika mchezo huu ukiwa ni mchezo wao wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ni kutokana na namna ambavyo wapo kwenye hatua ya makundi mchezo baada ya kutamatika kwa michezo kadhaa ambayo tayari wamekwisha kucheza mpaka hivi sasa. Huu ni mchezo wao wa tano, wanaingia wananchi katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni mchezo wake wa tatu kucheza kwenye uwanja wa nyumbani baada ya kushinda michezo miwili. Sasa ni nafasi yao ya kwenda kutafuta kufuzu kwenye hatua ya robo fainali. Kama watafanikiwa kupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa hivi leo, basi rasmi wananchi watakuwa wanaingia katika hatua ya robo fainali kama ambavyo wameingia wenzao wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana baada ya ushindi wa magoli 7-0 dhidi ya Horoya. Yanga wanaingia kucheza dhidi ya US Monastir baada ya kucheza kwenye mechi zilizopita, lakini vivyo hivyo pia baada ya kutoka kwenye mchezo wa awali ambao walifanikiwa kupoteza magoli 2-0, mchezo ambao walicheza kule nchini Tunisia. Leo itakuwa katika hali ya namna gani? Yanga ambao wanazitafuta nafasi ya kwenda kwenye hatua ya robo fainali baada ya kipindi cha muda mrefu kushindwa kuingia kwenye hatua hizo, ndicho ambacho kinasubiriwa. Lakini nje ya uwanja hali ya hewa bado ni mvua kwa kiasi chake, lakini bado hali si shwari, kwa maana tunasubiri kuona ripoti zitakuwa namna gani, lakini kama sababu ni kabla ya mchezo, pengine hali inaweza kubadilika na kuashiria mchezo kuweza kuchezwa kwa wakati wowote ule. Endelea kusalia nasi, kubwa zaidi ni ripoti, taarifa, habari kuelekea kwenye mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika baina ya wananchi Dar es Salaam Young Africans pamoja na US Monastir kutoka kule nchini Tunisia. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Voice.